Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin al-amin wa alihi tayyibin tahirin. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala ta'ala fi muhkami kitabi, bismillahir rahmanir rahim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa huzuni. Tupo katika siku ambazo tukio lililotokea katika siku hizi ni tukio lililobakisha ubinadamu na sheria na kuhuisha au kubakisha watu watakaoendelea kutetea haki mpaka siku ya Kiyama. Tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama waliuliwa katika ardhi ya Karbala. Nimeanza na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya pili aya ya 155, Suratul Baqara aya ya 155. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walanabluwannakum bishay'in minal khawfi walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashiris sabirin. Hakika tutakupeni mitihani. Walanabluwannakum, hili neno ukiliangalia limejaa taakidi tupu kwamba hatman mitihani ni lazima mtapewa, ni lazima katika maisha yenu, ni lazima mtapewa mitihani. Walanabluwannakum bishai'in minal khawfi. Sasa katika ile aina ya mitihani mtakayopewa, ambayo katika aya hii zimetajwa aina tano za mitihani, angalia mtihani wa kwanza aliotaja Mwenyezi Mungu, bishai'in minal khawfi, mitihani ya hofu. Mtihani wa kwanza ametaja ni mtihani wa hofu. Waljui, na njaa, mtihani wa pili. Wa naqsu minal amwali, kupungukiwa mali, mtihani wa tatu. Wal anfusi, kufiwa, mtihani wa nne, nafsi. Wathamarati, kupungua kwa mazao, mtihani wa tano. Hii mitihani mitano katika maisha ya binadamu ni lazima utapewa. Lakini nilipokuwa nikisoma aya hii nikaona nichague mtihani mmoja katika hii mitano ndio iwe mada yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninamuomba aukunjue ulimi wangu, aweke ufasaha katika maneno yangu, na ajalie yatoke katika moyo wangu ili yaingie katika nyoyo zenu. Insha Allahu Taala, kwa uwezo wake tunatarajia kuzungumza mada inayozungumzia al-khawf, hofu, ambayo Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum bishai'in minal khawf, tutakupeni mitihani kwa vitu ambavyo miongoni mwake hivyo vitu vya mitihani na hofu imo. Hii hofu ni nini? Na hii hofu ina madhara gani? Na huu mtihani wa hofu huwapelekea watu kuwaje? Na huwafanya watu wafanye nini kutokana na hofu zao? Kwa hiyo insha Allahu Taala tuangalie huu mtihani wa hofu. Al-khawfu awalan, ma huwa al-khawf? Yani hofu ni nini? Wafasiri wamezungumza tu kwa neno fupi wakisema at-tawaqu'ul makruha, ni kutegemea kupata jambo la kukuudhi. Yani unapokuwa unategemea kuumia, unaogopa utaumia.
Kwa hiyo ni mtu kukaa akatarajia kwamba likitokea hili litaniudhi au litanidhuru. Kwa hiyo ni mtu kuogopa madhara, kutegemea kupata madhara. Kwa hiyo ile kutokana na kutegemea kupata kwako madhara katika nafsi yako au katika chochote katika vitu vyako unavyovipenda, ndiko ambako huwa kunaleta hofu. Au kwa Kiswahili chepesi utasema hofu ni kinyume cha matarajio mema. Yaani mtu anapokuwa na matarajio mema, ambapo kwa Kiarabu anasema arraja, ataraji, unatarajia jambo zuri, kinyume chake atakuwa ni alkhawf. Ataraji au arraja ni atawaqu almahbub, kutegemea kitu kizuri. Kwa hiyo alkhawf ni kutegemea kupata kitu kibaya, kitu cha ukuudhi, kitu cha kukudhuru, na ataraji arraja ni kutegemea kupata kitu kinachokupendezesha. Ndugu zangu, katika Qur'ani neno hofu limekuja kwa maana tano takriban ambazo Qur'ani imetaja. Zingine nitazitaja tu kwa haraka haraka ni kuziashiria. Al-khofu ina maana ya elimu pia, ina maana ya adhabu na ina maana ya atayaqudh, kuzindukana. Kwa hivyo hofu ni silaha kubwa ambayo imekuwa ikitumiwa na viongozi makatili au viongozi matwaghuti duniani kuanzia dunia ilipoumbwa mpaka leo, na pengine wataendelea kutumia hii hofu ili kuweza kufikia malengo yao mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu ukisoma historia ya mwanadamu, yale mambo ambayo viongozi magaidi waliyafanya katika zama za nyuma kabisa, miaka ya nyuma kabisa huko, ndio hayo hayo yaliendelea kufanywa na viongozi waliokuja, waliokuja na waliokuja na waliopo na hata watakaokuja. Ndio hadi katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawa watu wanahusiana. Yaani ukiangalia njama za watu waovu wanazowafanyia watu wema, watu kuanzia watu wa Nabii Nuhu, watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Ibrahim, watu wa nani, zile njama zilizofanywa na waovu wa watu wa zama za Nabii Ibrahim au watu wa Nabii Musa au watu wa Nabii Isa au watu wa Nabii Yahya, utakuta ni zile zile ambazo waliendelea kufanya watu wa zama zingine. Kwa hivyo hofu ni silaha kubwa sana ambayo inatumiwa na viongozi madikteta au viongozi ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu ili kufikia malengo yao katika uongozi wao. Na mtu anapojengwa au mtu anapokuwa na hofu, kwa kawaida ya hofu huondoa matashi. Alkhawfu yaslubu alirada walwa'i walidrak. Mtu anapokuwa na hofu inamuondoshea matashi, yani anakuwa anafanya kitu si kwa kutaka kwake, bali kwa kufata amri ya yule anayemwogopa. Lakini pia inafanya hata akili yake isifanye kazi vizuri, na anakuwa hawezi kufanya chochote. Maana yake ni kwamba mtu akishaweza kuvishwa hofu anakuwa ni sawasawa na roboti. Yule anayemwogopa atamuongoza atakavyo. Yaani mtu ukishaweza kumvisha hofu au mtu akishavaa vazi la hofu likamjaa kabisa katika akili yake, katika nafsi yake, anakuwa hana irada, hana matashi, hana maamuzi. Hiyo ndiyo hali halisi ya hofu. Mathalan, akiingia mtu ambaye watu wanamhofu hapa, akasema wote laleni chini, wote mtalala chini bila kuuliza kuna nini. Kwa sababu gani? Atawaqqu almakruh. Unatarajia kwamba usipolala chini utapata na madhara kutokana na yule mtu unayemhofu, anao uwezo wa kukudhuru wewe. Kwa hiyo utalala chini bila kujua kwa nini nimeambiwa nilale chini, utakuja kujua baadaye. Kwa sababu gani? Una hofu, unamhofu, unamwogopa yule mtu aliyekuambia vile. Ndugu zangu, kwa haraka haraka ninakuonyesheni namna hofu ilivyoweza kuwafanya watu wamuone mtu mwenzao anakula kama wao, analala kama wao, anaugua homa kama wao, Wakamwamini kwamba ni Mungu. Hiki ni kisa maarufu cha Firauni. Firauni hakuna asiyemjua katika uso wa dunia hii, sawa sawa wewe Muislamu au asiyekuwa Muislamu, na wala hakuna asiyejua kwamba Firauni alijiita Mungu na watu wakamheshimu kama Mungu. Mnajua ni kwa sababu gani watu walifikia kumtii Firauni na kumuona kwamba ni sawa sawa na Mungu? Qur'ani inatuambia. Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani inasema fastakhaffa qaumahu fa'ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Firauni aliwafanya watu wake wamuogope. Aliwafanya watu wake wamuogope. Watu wake wakamuogopa. Fastakhaffa qaumahu, watu wake walimuogopa. Fa'ata'uhu, wakamtii katika kila alichokuwa akisema. Kwa hivyo, na mambo gani aliyoyafanya mpaka watu wakamuogopa? Katika aya nyingine, wakati Mwenyezi Mungu anawakumbusha Bani Israeli katika fadhila zake, anawaambia wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Kumbukeni tulipokuokoeni kutoka kwa Firauni, kutoka kwa utawala wa Firauni. Qur'ani inasema Firauni ambaye utawala wake ulikuwaje? Yasumunakum su'al adhabi, aliyekuwa akikuadhibuni adhabu mbaya mno. Yudhabbihuna abnaakum, anachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, na watoto wenu wa kike akiwanyanyasa na kuwatesa. Kwa hivyo Firauni miongoni mwa mbinu alizozitumia ili watu wamheshimu na kumtii na kufata kila atakachosema, alikuwa anaua watu sana. Kila aliyemkhalifu alimuua. Kila aliyemkhalifu alimuua. Hiyo yote ilikuwa ni katika kuangalia namna ya kujenga hofu katika jamii yake, na akafanikiwa kujenga hofu, watu wakamwogopa. Watu walipomwogopa wakajua chochote atakachosema Firauni ukimkatalia atakuua. Kwa akiwa kila akisema kitu watu wasema ndiyo mzee, chochote atakachosema ndiyo mzee. Kwa sababu gani? Wanaogopa kutokana na adhabu alizokuwa akizitoa kwa wale wanaompinga. Kwa hiyo watu wakaogopa. Lakini pia kwa upande mwingine, nafsi zimeumbwa na hofu. Yani hofu ni sehemu ya maumbile ya mtu, ya binadamu. Nafasi haitoshi. Mada ya hofu ni pana sana, kwa sababu ina salbi na ijabi. Hofu ina uzuri wake na ubaya wake pia. Kuna mahala tunatakiwa tuogope, tuwe na hofu, ambapo ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na hofu ya kuogopa kuingia motoni. Na kuna mahala hatutaki kufanya hofu wala kuogopa. Pia ina vigawanyo hivyo. Sasa hofu ni maumbile ambayo hupatikana kwa mtu baada ya kupata vitisho na kupata yakini ya jambo baya ambalo linaweza kumfika iwapo atafanya jambo fulani. Na maumbile haya ni maumbile ya kibinadamu ambayo kila mtu anayo. Ukisoma katika kisa cha Nabiullahi Musa, wakati anarudi, utaona pale alipoambiwa na Nabii na Mwenyezi Mungu, wa an alqi asaka, kwamba tupa hiyo fimbo yako. Qur'ani inasema falamma ra'aha tahtazu ka'annaha aljan walla mudbira walam yu'aqib. Ya Musa alqi kaannaha jan wala mudbira walam yuaqib ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin. Hapa nakusudia wala takhaf. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa usiogope. Alipotupa ile fimbo ikawa nyoka inatembea, akaona hii nyoka itaniuma. Haya ndiyo maumbile ya kibinadamu. Maana unajua nyoka akikuuma madhara yake ni makubwa. Kwa lazima uangalie jinsi ya kujisalimisha naye. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, usiogope. Huyo hawezi kuumwa, wewe upo katika mahala pa amani. Lakini pia unaona jinsi Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nabii Musa aende kwa Firauni, alimjibu nini? Akamwambia qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Mwenyezi Mungu, mimi niliua mtu katika watu wa Firauni, naogopa wataniua. Firauni huyu ndio huyu tunayemtaja. Kwa vitisho alivyokuwa navyo, Nabiullahi Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi niliua mtu, na mnajua kisa chake ni kirefu pia siwezi kukielezea kwa hapa, lakini kwa ufupi kisa chake, baada ya kuua alikuwa na hofu katika ule mji, akaamua kuondoka, akakimbia kutokana na hofu. Kwa sababu gani? Kwa ukali wa adhabu alizokuwa akizifanya Firauni kwa watu wake. Kwa hivyo Firauni alaihi laana aliweza kujenga hofu kwa watu wake kiasi ambacho alimiliki matashi yao, alimiliki fikra zao, alimiliki kila kitu chao, na walimkubali kila alichosema, kwa sababu alifanikiwa kuwajengea hofu. Mifano ni mingi ya viongozi mataghuti waliotangulia ambao walitumia mkono wa chuma kuwafanya watu wawaogope, na wao wakatawala na wakasikilizwa na wakatiiwa. Si kwa sababu ni wema, ni kwa sababu ya ukatili wao. Watu waliwatii na watu wakawafata, wakafanya kila wanachokitaka. Sasa hiyo nimekupeni ni kama utangulizi tu. Turejee katika zama za Uislamu sasa, tuangalie namna hii silaha ya hofu ilivyotumika. Lakini hii silaha imeanza kutumika katika jamii gani ya Waislamu? Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo imekuja katika jamii ya watu ambao wamejaa kila aina ya maovu. Kwa Kiswahili kifupi, wamejaa kila aina ya maovu, watu ambao wana vita visivyoisha, watu wasioelewana, watu wasioishi kwa kufata sheria, watu hawana heshima kwa mwanamke, watu wakipata mtoto wa kike anaona kwake ni aibu, hayuko tayari kumuua, bali wanamuua. Watu ambao walikuwa kama wanyama, bali unaweza kusema zaidi hata ya wanyama. Katika vitabu vya historia, zama za kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinaitwa zama za ujinga, kutokana na mambo yaliyofanyika katika zama hizo. Kwa Uislamu ulikuja ukamkuta mtu yuko hapo, ukamuondoa hapo, ukamfanya mtu ajielewe, ukamfanya mtu ajue kwamba hili ndio zuri linafaa kufanywa na hili si zuri, ukamfanya mtu afate sheria. Uislamu ulikuja kwa watu ambao mwenye nacho ndiye anamtesa na kumdhulumu yule asiyekuwa nacho kwa hali zote. Ukawafundisha watu kwamba nyie wote ni kitu kimoja, ukaondoa matabaka. Unakuta Qur'ani inatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Enyi watu, hakika tumekuumbeni mwanaume na mwanamke, tukakujalieni makabila na mataifa ili mjuane. Kwa ile tofauti ya watu ikawa sio tofauti ya watu ili wadharauliane, la, ili wajuane. Ikawambia inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Kwa wewe ukiwa mcha Mungu ndio utakuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, na hii ni hadithi ya Mtume. Anasema kullukum min Adam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kullukum min Adam wa Adam min turabi, laisa liarabiyin ala ajamiyin fadlun illa bittaqwa. Nyie wote mnatokana na Adam na Adamu anatokana na udongo. Hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu isipokuwa ni kwa ucha Mungu. Jamii hii ya Uislamu wa Mtume iliishi ikiwa ni jamii moja, jamii yenye mshikamano, jamii yenye maelewano, jamii isiyokuwa na ubaguzi wa hali yoyote. Kutoka katika daraja la kwamba Mwafrika alionekana ni uchafu, alionekana ni mnyama, alionekana hafai, mpaka katika daraja ya kwamba Mwafrika akawa ndio mwambata wa Mtume, akawa ndio mwadhini wa Mtume. Kila anapoenda Mtume yuko na Mwafrika pembeni yake ambaye ni Bilal ibn Rabah. Nyote mnajua ndiye aliyekuwa mwadhini wa Mtume, ambaye ni mtu mweusi. Kuondoa zile tabaka katika jamii. Bali Wafarsi walikuwa ni watu wanadharauliwa sana na Waarabu. Uislamu uliwasogeza karibu Wafarsi hadi Salmani Farisi ambaye alikuwa akijulikana kwa Salmani Farisi akabadilishwa jina na kupewa lakabu la Salmani Muhammadi, Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Hadi Mtume anafikia anasema Salmani minna ahlal bait, kwamba Salmani anatokana na sisi ahlal bait. Kwa hiyo zile tabaka zikaondoka, walimwengu wakaneemeka kwa mafundisho ya Kiislamu. Waislamu wakaifanya dunia ni mahala pa amani, ni mahala pa kuishi kwa maelewano. Uislamu ukawa hivyo. Lakini mafundisho ya Uislamu ambayo tunatakiwa tudumu nayo ili tuendelee kuwa vile alivyosema, vile alivyoufundisha Mtume Uislamu na alivyoishi nao, yalianza kuachwa kidogo kidogo baada ya kufariki kwake tu. Yale mambo ambayo alisema shikamaneni na haya, watu wakaanza kuyaacha baada ya kufariki kwake tu. Historia ni ndefu, siwezi kuianzia mwanzo wala sitoimaliza, na hata huko mwisho sitozungumza yote. Tunaonyesha njia tu, na nyie mwende mkafanye bahthi. Mambo yalianza kubadilika. Kuna hadithi nyingi ambazo Mtume aliwaelekeza Waislamu, mkifanya hivi hamtopotea milele. Kuna hadithi Mtume anawaambia maswahaba zake, hakika baada yangu zitatokea fitina nyingi sana. Ikitokea fitina shikamaneni na Ali, hakika hata kupelekeni katika njia mbaya. Kama hiyo haitoshi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, asali ala Muhammad wa ali Muhammad, anamwambia Ali mbele ya maswahaba, sio siri, na hii hadithi imepokelewa na maswahaba wengi, ya Ali la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun, hata kupenda isipokuwa mu'min, hata kuchukia isipokuwa mnafiki. Maswahaba wanasema tulikuwa tunamjua mu'min na mnafiki kwa kumpenda Ali au kumchukia Ali. Kwa tukimwona mtu anampenda Ali tunajua huyu kweli ni mu'min wa kweli. Tukimwona mtu hampendi Ali, anamchukia, tunajua huyu ni mnafiki. Kwa masahaba wakachukua huo ndio mzani wa kumjua huyu ni mu'min na huyu sio mu'min. Lakini angalia baada ya kufariki Mtume nini kilifuata? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hapo ndipo mambo yalipoanza kuharibika. Yule mtu ambaye Mtume alimuhusia kuanzia mwanzoni mwa Uislamu, alipoanza kufundisha, alipoanza kufikisha dawa kwamba huyu ni waziri wangu, mpaka mwishoni mwa Uislamu katika Hijjatul Widaa. Leo hii anakuja mtu anachukua madaraka kwa jina kwamba ni serikali ya Kiislamu, ni utawala wa Kiislamu, ni ukhalifa wa Kiislamu, halafu anawaandikia magavana wake barua hii. Sikilizeni barua ambayo Muawiya aliwaandikia magavana wake. Anawaambia kwamba unzuru ila man qamat alayhi albayina annahu yuhibbu aliyan wa ahla baitihi famhuhu min ad-diwan wa asqitu ataahu wa rizqahu wa man ittahimtumuhu biwilayati haulai alqaum fanakilu bihi wa ahdimu darahu. Barua hii anawaandikia magavana wake, inasema hebu fanyeni uchunguzi kwa hao watu wenu, kwa mtu yeyote yule ambaye mtakayepata ushahidi kwamba annahu yuhibbu aliyan, anampenda Ali, ambapo ilikuwa kumpenda Ali ni alama ya imani wakati wa Mtume. Sasa amefariki Mtume na kuwa kumpenda Ali ni alama ya ukafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefariki Mtume, inakuwa kumpenda Ali ni alama ya ukafiri.
Na miongoni mwa watu wanaopewa tabu duniani kwa sababu tu wanatangaza kumpenda Ali. Nyie ni mashahidi, mmeona. Sijawahi kuona mimi katika ulimwengu huu nchi za Kiarabu zikaungana kwa ajili ya kupiga nchi fulani, lakini zimeungana sasa hivi na zinasema waziwazi tunawapiga kwa sababu gani? Kwa sababu ni wafuasi wa Ali, kwa Kiswahili kifupi. Kwa sababu ni wafuasi wa Ali, kwa sababu wanampenda Ali. Ndio dhambi yao kubwa hiyo. Hakuna dhambi kubwa ya watu wale wapigwe wa Yemen na nchi zote za Kiarabu ziungane kuipiga Yemen, lakini dhambi yao kubwa imekuwa ni hii. Kuna watu wanaendelea kuyafanyia kazi maneno haya ya Muawiya mpaka leo, ambayo aliwaandikia magavana wake. Anasema unzuru ila man qamat alayhi albayina annahu yuhibbu aliyan, angalieni, chunguzeni yeyote yule ambaye mtapata ushahidi kwamba anampenda Ali, mumfute katika daftari la wale watu ambao wanastahiki kupata gawio kila mwezi. Kwa hiyo ile riziki ile ambayo tunagawa kwa wafuasi wetu kila mwezi ile, huyo mtu mumuondoe mle, msimpe pesa, mumfute katika watu wanaostahili kupewa. Lakini sio hivyo tu, mwatese watu wa aina hiyo na mvunje nyumba zao. Hii ni amri kutoka kwa kiongozi wa kipindi hicho. Bali akafanya mabadiliko baadhi ya maeneo, akapeleka watu ambao anajua hawa wataweza kufanya ukatili ninaotaka mimi. Akampeleka bwana mmoja anaitwa Samra katika mji wa Basra, ambao ulikuwa na wafuasi wengi wa Imamu Ali. Huyu Samra alipofika katika mji wa Basra alifanya mauaji ya hatari sana kwa wale ambao waliokuwa ni wafuasi wa Ali. Ndugu zangu, haya mauaji yalikuwa yanafanyika kwa ajili moja tu ya kujenga hofu katika jamii. Yaani jamii iwe na hofu, ili kila atakachosema mkuu watu waseme ndiyo mzee, asipatikane mtu wa kupinga. Samra aliua watu katika mji wa Basra zaidi ya 80,000. Zaidi ya 80,000. Bali Abu Sawar Al-Adawi anasema kwamba huyu Samra aliua watu zaidi ya 40,000, zaidi ya 47,000 katika zaidi ya watu 47 katika mchana mmoja. Katika mchana mmoja aliua watu zaidi ya 47 katika wale ambao wamehifadhi Qur'an. Bali huyu ndiye aliyefanya istibaha Madina. Baada ya kufanya mauaji ya kutisha katika mji wa Basra, akaenda katika mji wa Madina. Yote hii ikiwa ni kuandaa mazingira ya kujenga hofu kwa watu, ili chochote kitakachosemwa na mfalme watu watii na watu wafanye. Katika mji wa Madina aliua kila ambaye alimtuhumu kwamba ni katika wafuasi wa Ali. Bali kule akaongezewa amri ya pili kwamba kila utakayehisi kwamba alishiriki katika kumuua Uthmani lazima uawe. Huyu Samra aliua watu wengi katika mji wa Madina, lakini pia aliwateka wanawake wengi katika wanawake wa Bani Hamdani waliokuwa ni wakazi wa mji wa Madina, na ndiye mtu wa kwanza katika historia ya Kiislamu katika vita ambavyo vinaonekana ni vita vya Waislamu kuuza mateka au kuuza mabinti masokoni. Aliwachukua mabinti hawa katika mji wa Madina akaenda kuwauza huyu Samra. Ndugu zangu, yaliyofanyika baada ya agizo hilo la mheshimiwa ni makubwa sana katika historia, na yapo wazi katika vitabu vya historia yameandikwa. Kuna huyu alikuwa anaitwa Ziadi, alifanya mauaji ya kinyama katika ardhi ya Kufa. Haya mambo yanatokea ni kabla ya thauratu Imamu Hussein, yaani ni mambo yanayoandaliwa kuiandaa jamii iwe na hofu ya kufanya kila kinachotakiwa. Sasa baada, ndugu zangu, kuna watu wengi hapa nimewaandika katika watu waliouawa kinyama, lakini yatosha tu kuashiria kwamba pamoja na hao wengi waliouawa, kuna bwana mmoja aliuliwa katika ardhi ya Mosul na akakatwa kichwa chake, na pia katika historia inasemekana akawa ni wa kwanza kusafirishwa kichwa chake katika katika zama za Waislamu, kutoka katika ardhi ya Mosul kupelekea bwana mkubwa Muawiya katika ardhi ya Sham, Damascus, na katika ardhi ya Hijazi pia. Karibia ulimwengu wote wa Kiislamu alipeleka watu ambao walifanya mauaji makubwa, na hawa watu waliouliwa wapo, yani makaburi yao yapo mpaka leo. Kwa mfano Maitham Tammar, kaburi lake lipo mpaka leo na watu wanazuru. Kwa mfano Hujr ibn Adi al-Kindi, kaburi lake lipo mpaka leo. Ni watu waqiia, yani sio historia za kubuni, ni historia za kweli, zipo katika vitabu na zipo katika mazingira. Ukienda unaambiwa ni huyu fulani aliuliwa na Muawiya khalifa wa Kiislamu. Unashangaa, vipi mnasema huyu muuaji radhiallahu anhu na huyu muuliwa radhiallahu anhu? Hii ilikuwa ni kuijenga jamii yenye hofu, na kwa kiasi walifanikiwa. Jamii ya Kiislamu ikajaa hofu kwa sababu ya tamthil, kwa sababu ya watu kuuliwa na watu kuanikwa maiti zao na maiti kusulubiwa mbele za watu. Kwa jamii ya Kiislamu ikajaa hofu. Jamii ya Kiislamu ikawa ndiyo mzee. Jamii ya Kiislamu, hebu wewe fikiria, ujasiri gani ulipatikana kwa watu mpaka wanaenda kumuua mjukuu wa Mtume? Tena watu waliokuwa wakimuona Mtume anasema, yeye Mwenyezi Mungu, mimi nampenda huyu Hasan na Husaini, na wewe mpenda kila atakayewapenda. Kisha leo hii mtu anaenda anamkata panga. Jamii ilikuwa ni jamii mayiti, kwa sababu ilikuwa ni jamii yenye hofu iliyojengwa na hofu zilizofanywa kwa muda mrefu. Haya mambo yalianza kufanyika toka mwaka wa 51 Hijiria baada ya kufariki Imam Hassan. Toka mwaka wa 51 Hijiria ilikuwa ni miaka ya mauaji na mateso kwa wafuasi wa Ahlul-Bayt ya kupindukia, mpaka mwaka wa 60 anakuja kufariki yeye, au mwaka wa 61, mwaka wa 60 anakuja kufariki yeye Muawiya. Sasa jamii imeshatengenezwa hivi, halafu anakuja sasa anachukua uongozi ambaye ni akhbathu nas, ambaye ni mwovu zaidi. Unategemea kwamba Uislamu ungeendelea kuwepo mpaka leo? La, Uislamu usingekuwepo. Ndugu zangu, jamii hiyo ambayo Imamu Hussein alitoka ilikuwa ni jamii ambayo watu tayari wameshajengwa kupenda madaraka. Mtu akiambiwa atakuwa gavana anasherehekea. Ndio unaona Omar ibn Saadi alipoambiwa aende akamuue Imam Hussein na atapewa ufalme wa mji fulani, alichanganyikiwa, lakini akawa anatahayari katika nafsi yake, hivi ningeende nikamuue mjukuu wa mtume ambaye dhambi yake itaniweka motoni milele, au nikubali ufalme wa Rai ambao ni mji nitakuwa kule ni mzuri machoni nitapendeza, yani unapendeza. Lakini nini? Alkhauf. Anajua kwamba nisipoenda ima nitauliwa au na mimi yatanipata ya kunipata, akawa ameenda. Kwa jamii ilikuwa tayari ishapambwa na kupenda madaraka, lakini ni jamii ambayo tayari imejaa irhabu wal qatli, ni vitisho na mauaji. Ni jamii ambayo ina inhirafu suluki, watu hawana tena ubinadamu. Ni jamii ambayo haina kanuni, yani watu hawahukumiwi kwa kufuata sheria, haifuati tena sheria. Ni jamii mayitan bimaana alkalima, ni jamii iliyokufa. Namna gani utahuisha jamii hii? Ndipo Imamu akasema, lam akhruju asharan wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi. Mimi sikutoka kwa sababu labda najionyesha na nguvu sana, la, au kutaka kumdhulumu mtu, hapana, au kufanya ufisadi, sitaki hilo. Lakini ninatoka kwa sababu nataka kutengeneza umma wa babu yangu. Haupo tena. Ndugu zangu, umma wa mtume ulikuwa tena haupo. Mwenyezi Mungu anasema la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, sasa ameshafanya ifisadi. Mungu anasema msifanye ufisadi katika ardhi baada ya watu wameshaifanyia kwamba watu wameshakuwa wanaishi vizuri, Uislamu umeshakuja, watu wameshaingia, msirudi tena kule katika mambo ya nyuma mlikotoka. Lakini dunia imesharudi kule. Ndugu zangu, mambo yaliyofanyika ni makubwa. Ndipo imamu akasema hapana. Na kawaida ya islahi, Yani kawaida ya mtu anayesimama kwa ajili ya islahi atatumia nguvu inayoendana na mazingira yaliyopo. Na muslih al-amru baina amraini, imma an yunjiha, imma afanikiwe na afikie katika uongozi, na imma asifanikiwe na akauawa. Lakini anatija nihai ni kwamba maadama huwa almuslih sayasuli ila ghaya, maadama yeye amesimama kwa ajili ya islah, lengo lake litafikiwa. Someni kisa cha Ashabul Kahf, vijana waliojitolea kwa ajili ya kuleta islah, kwa ajili ya kusimamia dini, kwa ajili ya kutangaza tauhid. Pamoja na kwamba walishindwa pale, lakini baada ya miaka 300 na Mwenyezi Mungu aliwaweka kwa makusudi ili waje kuangalia baadaye kile walichokigombania wakakuta kimefanikiwa. Kwa hivyo kufa katika uwanja wa vita sio dalili ya kushinda. Kushinda ni kufikia malengo uliyoyakusudia. Sawa sawa umekufa au umebakia hai. Unaweza ukashinda katika uwanja wa vita, lakini malengo uliyoyakusudia yasifikiwe, maana yake umeshindwa. Pamoja na kwamba umeshinda kwa kuua, umeua watu wote na unaonekana umeshinda, lakini lengo lako la kupigana halikufikiwa, maana yake hujashinda. Lakini ukauawa halafu lengo lako likafikiwa, maana yake umeshinda. Imam Hussein safari yake ni ndefu, lakini kwa ufupi, alipofika katika mji wa Maka, angalieni, alitumia mbinu ile ile ya babu yake Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwanzoni mwa Uislamu alipeleka barua kwa viongozi wale wa makafiri. Alipeleka barua Rumu, alipeleka barua Farsi, alipeleka barua, yani alipeleka barua kwa wale watawala zile za kipindi kile, na Imamu Hussein alifanya hivyo. Alipofika Basra aliandika barua ikaenda Basra, akaandika barua ikaenda Kufa, na alienda pale Maka kwa makusudi maalum, sio kwa bahati mbaya. Aliondoka katika mji wa Madina mwezi wa Rajab, na alikaa katika mji wa Maka huo Rajab mwishoni, Shaabani, Ramadhani, Shawwal, Dhulqada, kaondoka Dhulhijja. Kwa hivyo hii ni miezi ambayo watu wa kufanya umra huwa ni wengi, wanaenda kufanya umra pale Maka, na alitumia muda huo kufikisha ujumbe kwa watu wanakuja. Kila siku alikuwa anapokea wageni na kila siku alikuwa anatuma ujumbe. Na kusomeni barua moja katika barua za Imam Hussein ambazo aliandika akionyesha kwamba amerudi kufufua umma wa Kiislamu uliokufa. Barua aliyoiandika kwenda Basra, Imam Hussein anasema qad ba'athtu, anasema waqad ba'athtu rasuli ilaikum bihadha kitabi wa ana ad'ukum ila alkitabi llahi wa sunnati nabiyhi fa inna sunnata qad umitat wal bid'ata qad uhiyat fa in tasma'u qawli uhdikum ila sabili rashad. Barua ya Imam Hussein anawaambia watawala wa Basra ambao walikuwa ndio hao katika Bani Umayya, anawaambia kwamba qad ba'athu rasuli ilaikum, nimekutumieni mjumbe huko, bihadha alkitabi, na barua hii, wa ana ad'ukum ila kitabillahi, ninakuiteni njooni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake. Fa inna sunnata qad umitat, sunna za mtume zimeshauawa, hazipo tena, zimeshafutwa. Wal bid'ata qad uhyat, na bid'a sasa zimehuishwa. Fa in tasma'u qawli, mkisikiliza maneno yangu, uhdikum ila sabili rashadi, nitakuongozeni katika njia ya haki, katika njia ya kweli. Hii ni barua ya Imamu Hussein anawaandikia. Jamani, Imamu Hussein alitoka ni muslihan min albidaya ila nihaya, hakuna hata wakati mmoja ambao hakufanya islahi. Ndio maana unakuta hadi katika uwanja wa Karbala alitoa hutuba za maneno makali akiwahusia watu. Kutokana na muda, naomba nimalizie na hadithi hii ya Imam Hussein alipokuwa anafuatana na msafara wa Huru. Katika maneno yake aliyosema, anawaambia watu wake, innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarau. Ngoja nisome mpaka mwisho kwa kuanza kwa Kiarabu. Innahu qad nazala bina min al-amri ma qad tarau wa inna ad-dunya qad taghayyarat wa tanakkarat wa adbara ma'rufaha wastamarrat hidha wa lam yabqa minha illa sababata kasababati al-ina wa khasisin kalmar'a al-wabil ala tarawna ila al-haqqi la yu'mal bihi Wa ila albatili la yutanaha anhu liyarghabu almu'min fi liqa'i rabbih fa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maneno ya Imamu Hussein haya anawaambia watu wake kuonyesha mazingira ya zama zile yalivyokuwa, ambayo ilikuwa ni mazingira lazima litokee tukio kubwa la kuwaamsha watu, na tukio kubwa ndio kama hili lililotokea kwake yeye mjukuu wa Mtume, ambapo kweli baada ya tukio hilo watu waliamka. Na Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia siku za mbele yawezekana tukazungumza namna gani watu waliamka baada ya tukio la kuuawa kwa Imamu Hussein. Angalia maneno haya, anasema innahu qad nazala bina ma qad nazala bina min al-amri ma qad taraun, hakika tumefikiwa na haya mnayoyaona, tumefikiwa na haya mnayoyaona. Wa inna dunya qad taghayyarat, dunia imebadilika. Watanakarat, mambo yale mazuri yote yamekwisha. Ndugu zangu, haya maneno ya Imamu Hussein ni marefu, yaani kuifasiri haya maneno yanahitaji muda sana, na muda wangu umekwisha. Lakini kwa ufupi, hali ya dunia ilikuwa ni jamii mayitan, na ilihitajia kishindo kikubwa cha kuihuisha au cha kuiamsha jamii hiyo, na ilikuwa hakuna mbadala. Lile alilofanya Imam Hussein lilikuwa halina mbadala, ilikuwa ni lazima afanye vile kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, na kwa damu yake Uislamu ulinusurika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.